Mfumo ambao akauingiza ndani ya Simba ambao umeclick unawasumbua wapinzani. Hata timu zingine wanakuambia Simba ni ya moto. Ni nini? Mfumo. Sasa kama mwaka jana msimu uliopita mwalimu ni yule yule, wachezaji ni wale wale, alafu kaboreshewa, Simba itakuwa ya moto sana safari hii.
Waligani na ujambo, karibu sana mwana michezo, tukuzungumza mengi ya kimichezo. Tuko na mchungaji wa Simba na kuja kupata walumbi na ukwasi wa kimichezo. Tulielekea Ngorongoro, lakini tukasema ngoja tuzungumzie maneno mengi baada ya kupata ratiba ya mchezo wa ngao ya jamii Simba na Yanga ambao utapigwa tarehe 12. Ratiba imechenjiwa baada ya kupigwa Uhuru itapigwa Zanzibar. Tazungumza mengi ya kimichezo, lakini swala kubwa ni hilo la mchezo kubadilishwa uwanja na kupelekwa Zanzibar. Mchungaji, kwema?
Wema kabisa.
Umetulia?
Mungu ni mwema sana.
Huku umetulia kwenye ndinga unaelekea Ngorongoro, taarifa imeletwa kwamba mchezo wa ngao ya jamii kupigwa Zanzibar.
Hilo jambo jema kwa sababu inaonekana Zanzibar tuna upepo napo sana. Mechi ya kwanza hata fainali zote ambazo tumecheza tumemfunga Yanga. Mechi ile kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania fainali yake tulishinda kwa goli moja. Kwa hiyo kama ile imepelekwa kule tunaenda kuchukua ngao kuzikiwa kule kule tena.
Na kuchukua ngao Zanzibar.
Sasa mimi shida yangu inakuja vipi? Paredi utafanyeje kwa jiografia ilivyo? Yaani wewe unisaidie. Yaani paredi pale utafanyeje? Kwa sababu ukishuka bandarini inakuweje sasa mwelekeo unakuweje? Yaani uende Jangwani ndio uje hivi? Nishaelewa. Wale watakuja na ndege.
Hivi paredi ya kwanza mlifanyaje?
Ile ilitoka ndege tunaenda kuchukua Tulipokea timu airport
Mlienda kuipokea. Kwa haitakuwa na madhara pia mkirudia tena kupokea hapo.
Waje na ndege vile, si tuje hivi.
Kwa hiyo mkipata tena mnaenda Jangwani tena.
Njia ni ile ile, kama tembo. Tembo akipita sehemu hata kama ni miaka 40 iliyopita anarudia pale pale.
Usajili ambao wanaofanya Young Africans na wamepeleka kwenye uwanja wa Amani, wenyewe wanasema wanauwezea, japokuwa mlipata matokeo dhidi yao. Pengine mmejipangaje na una kitu gani ambacho nakiona kwa Simba boreshe ili muweze kuwa bora kwenye huo mchezo?
Sisi tutapeleka timu ile ile. Ile ile ambayo ilimfunga Yanga, ile ile ndio tutaenda nayo. Tutaongezea kidogo sana kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi ndio imeshika kasi. Kwa hiyo huwezi kupunguza nguvu tena, hata hao wageni waliokuja unaweza kumuingiza baada ya ushindi, baada ya dakika 70 80 ndio unaweza kawaingiza. Kitakachowaunganisha, kitakacho Yanga mpaka ije ishike moto, yani mpaka ije ingie kwenye movement ya kutafuta ushindi, kuna safari ndefu sana. Sababu ukiangalia mechi za wachezaji waliokuja Yanga, kocha mpya, yani wachezaji wapya, kocha mpya. Wachezaji wapya, kocha mpya. Kama hivyo hivi ni vipya, inakuwa ni ngumu kidogo kutegemea kupata ushindani mkubwa. Yanga atakachotokea ni kwamba kila mtu atacheza kwa uwezo wake, lakini ukiniambia muunganiko ndani ya siku 12 kocha aliyekuja kama mfumo wake umeingia mpaka umewakolea wachezaji wapya, hiyo sio kweli.
Mchungaji, unaamini ya kwamba mchezaji mzuri hata kama akawa mpya hawezi kufanya vizuri kwa
Kwa yeye binafsi, kwa sababu mpira unachezwa kwa mifumo, ndio maana kocha anakuja. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa anasajiliwa tu anakuja anacheza, lakini kuna mifumo ambayo walimu wao wanatumia.
namna ambavyo mmecheza Kagame Cup, pengine kwa uzito wa hiyo mechi ya tarehe 12, sehemu gani ambazo unatamani paboreshe zaidi ili muweze kuwa bora? Maana mnaenda kukutana na mpinzani mgumu sana Young Africans.
Striker. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mwalimu wa Simba apendeli sana mastreka. Angalia hata ligi hii yote, mastreka kwa atumii sana. Anatumia sana viungo wengi. Soma hata Spain. Spain amechukua ubingwa wa Afrika wa dunia kwa sababu alikuwa asilimia kubwa anakuwa anatumia viungo wengi. Kwa mpira wanaochezea muda mwingi wao. Kwa hiyo unaona mfumo wa mwalimu ndo anautumia sana. Ndio maana Simba amewapa watu ugumu sana kwenye ligi ilivyoisha hiyo. Yanga alizoea kila mechi anachukua point 3 kwetu, lakini tofauti na msimu huu imekuwa ngumu. Beka tokeaje Simba, Yanga hajachukua point 3. Wale alichukua point 3? Hajawahi kuchukua point 3. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha ni mfumo ambao akauingiza ndani ya Simba ambao umeclick unawasumbua wapinzani. Hata timu zingine wanakuambia Simba ni ya moto. Ni nini? Mfumo. Sasa kama mwaka jana msimu uliopita mwalimu ni yule yule, wachezaji ni wale wale, alafu kaboreshewa, Simba itakuwa ya moto sana safari hii.
Wanaenda kukutana na makocha wawili ambao wamewahi kufundisha kwenye ligi ya South Africa. Pengine hii ni bato nyingine ambayo tunaizungumza ukiacha na ubato wa dabi. Unautazama kwa namna gani na kwa jicho la ngapi, mchungaji?
La muhimu ni kwamba ngoja tuone. Ukiangalia Beka kwa timu ya Simba jinsi mwaka jana ilivyokuwa na ushindani na ujio wake na kufanyiwa marekebisho, ni kwamba kocha wa Yanga atapata wakati mgumu mpaka aje ingie kwenye, yani timu ije mpaka ichanganye, nusu msimu ushafika. Hiyo ndio shida tu hiyo inayokuja. Mimi nikwambie wachezaji wanaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini mifumo ya mwalimu inakuwa labda haijawakolea na haijaingia barabara. Ndio shida tu hiyo, kuzoeana.
Mchungaji, tuache na kuhusiana na mambo mchezo.
Naelekea Ngorongoro kwenda kufanya sherehe ya Simba, lakini pia uzinduzi wa jezi wa Simba Sport Club. Pengine mapokezi yako ni yapi kwa jezi ya Simba Sport Club na baadhi ya sherehe ambazo zitafanyika huko?
Kwanza kumekuwa na ubunifu mkubwa sana. Mwaka juzi tu watu walikuwa Morogoro. Mwaka jana watu wameenda Mafinga. Safari watu wanaenda Ngorongoro. Ni ubunifu peke yake. Yanga wana naibu. Lakini nao wameiga, sio wanaenda Katoro. Lazima waige. Yanga kila kitu lazima waige. No. Kwa hiyo ni bunifu ambazo zinatija sana. Kwanza kuwapa fursa washabiki wako kuenjoy, kutoka kama hivyo, ni kama watu wametoka out vile. Umeona? Hii imeleta raha sana. Ndio jambo kwa nalitaka. Ili inaunganisha sana watu. Umeona hata mainfluencer wa Simba hapa, wote wamekuwa kitu hiki kimoja. Inaunganisha watu pamoja. Yeah.
Umejifunza nini? Maana tumeona baada ya kutangaza kwa bei za usafiri kuelekea Ngorongoro, wana Simba wengi walijitokeza kwa ukubwa zaidi na magari kupelekea kujaa. Tuseme Simba inaendeleza mwendelezo wake na kuwa na mashabiki bora ambao wanaipenda klabu yao.
Upendo. Kilichoonekana hiki ni upendo. Ni upendo ambao upendo umekuwa mzuri, na upendo huu watu unaweka pamoja, ndio maana watu wanasafiri pamoja, waenda kuzindua jezi pamoja. Ni upendo mkubwa sana. Ndio mambo kila siku nilikuwa nazungumzia ndani ya Simba kwamba Simba iwe moja, kama ilivyokuwa ile dhana ya nguvu moja, ndio hiyo inachotakiwa. Pasiwe na utengano, pasiwe huyu anamchukia huyu, huyu ampendi huyu. Sasa ukimchukia mtu mpendi huyu, li Simba lipo tu. Mtakufa, mtaiacha, watarisi watu wengine. Na kuna watu walikuwepo zaidi yetu sisi, walikuwa wanaipenda sana Simba, leo hawapo. Kwa hiyo ni safari. Kipindi ndio maana nasema tupendane wana Simba. Tupendane. Wito wangu mkubwa kwa wana Simba, tupendane. Pasiwepo na makundi makundi. Kuanzia viongozi mpaka washabiki. Watu wapendane, wawe unity moja.
Jana Wallace Karia rais alizungumza kwamba na kutoa tamko ya kuhusiana na sheria mpya kwa klabu ambayo ilikuwa inajirudia kwa makosa kukatwa alama 5 na kutozwa baadhi ya fedha. Pengine alama 5 tutazame faida yake na athara yake kwa klabu.
Kwanza ninachoshukuru TFF, wazo langu limejibiwa. Kwa sababu kabla ya zile kanuni kuwekwa, wanasema mwenye mapendekezo afanyeje? Apeleke. Mimi nikapeleka mapendekezo kwamba mtu akienda kuvalia nje ya ground anyang'anywe point, isio kupigwa faini. Nimefurahi kumbe wanasikiliza watu. Nimefurahi kumbe wanasikiliza ushauri wa watu. Mimi nilipeka wazo hilo. Wazo nilipeleka pale na TFF kwamba ikiwezekana mtu akienda kuvalia nje ya uwanja akatwe point 3, sio kumpiga faini. Bahati nzuri wamekuja navyo viwili, kumpiga faini na kumnyang'anya point. Limekuwa jambo zuri sana.
Pengine hii ni hasara kwa vilabu gani? Labda unaona kilabu gani ambacho kitapata hasara zaidi kwenye ligi hii?
Wanaopata sana wanajulikana wao ambao walikuwa hawavalii kwenye ground. Hao sasa ndio watapata wakati mgumu. Itabidi uingie tu, unapenda upendi, itabidi uingie tu. Itakuwa ina jinsi kuliko kwenda kuvalia nje kule. Na kumbe mimi nilikuwa sijajua Yanga alishindwa kunyang'anywa point 3 kwa sababu ya kanuni. Kumbe kanuni kila msimu kanuni tunajitungia. Umeona? Kwa kanuni hiyo ndio iliwabana, lakini safari hii warudie tena wakavalie nguo ya nyumba.
Kwa namna ambavyo zimewekwa hizi kanuni na sheria mbalimbali za kuwabana watu ambao wanavunja sheria, pengine unaiona ligi yetu ikikua kwa namna gani labda mchungaji?
Ni ubora. Kwa kuna mtu mpaka anavalia nyumba ya tatu ni kwamba anakuogopa. Kwa sababu kama mtu akuogopa unaenda nje kuvaa nyumba ya tatu. Sasa ubora huu wa ligi yetu, watu wanasema, unajua wakati tunaambiwa ligi yetu namba 5 sisi tulikuwa tunakataa. Tulikataa kabisa, haiwezekani. Yaani sisi tukajikataa. Lakini nyie akamwambia nyie ni wenye mamlaka, akasema nyie ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ndio inadhihirika sasa hivi.
Sasa hivi namba 6.
Namba 6 inadhihirika sasa hivi. Inadhihirika nini? Ushindani. Hao wanaenda South Africa wanaleta wachezaji wakubwa, hao wanaenda South Africa wanaleta wachezaji wakubwa. Tena wanatoka kwenye timu kubwa ambao ni mabingwa wa Afrika. Umeona? Hii inaleta picha gani? Inaleta picha kwamba ligi yetu ime improve sana. Ligi yetu ni kubwa. Sasa hivi mtu kutoka Wydad mchezaji kuja hapa ni cha kawaida sana. Raja mchezaji kutoka kule kuja hapa. Na mchezaji kutoka hapa kwenda Raja au Wydad National ni kitu cha kawaida. Maana ligi yetu sisi imekuwa kubwa. Safari hamna cha Cote d'Ivoire, hakuna cha Kameruni, hakuna cha Nigeria, hakuna cha Tunisia. Yaani ligi yetu sasa hivi ni bora sana. Na ndio maana tunatoa timu 4. Yaani ukiona ligi inatoa timu 4, ujue ile ligi ni bora. Kwa hiyo huu ubora tumeendelea kuendeleza. Hii ni mara ya ngapi bado tunachukua tuna nani nafasi hiyo. Kwa hiyo kuchukua wachezaji South Africa, kuchukua na makocha South Africa, inaonekana tumepiga hatua sana. Kwanza zamani kumshawishi Mchezaji aliyetoka Mamelodi kwambia kuja Tanzania hawezi kuelewa. Unaona, lakini sasa hivi inakuwa ni rahisi zaidi.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana.